Karibu Tuzo Online.
Yes, hayawi hayawi na sasa yamekuwa rasmi baada ya mchakato wa muda mrefu kweli kweli, na tetesi zilikuwa nyingi, kila mtu akimtaja wake kwamba huyu ndiye ambaye anatua katika kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, lakini aliyekuwa akitajwa zaidi ni Ally Kamwe, mzee wa mambo 10, ambaye ametajwa zaidi kuliko wengi ambao walikuwa wakitajwa. Sasa leo rasmi klabu ya Yanga imetambulisha vijana wa kazi, vijana ambao wanaenda kwenye kitengo cha habari na mawasiliano, taarifa ambayo kwa mara ya kwanza kabisa wanaitoa kupitia Yanga App iliyozinduliwa pia siku ya hii leo, na wameandika hivi, ni nukuu taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga kwa siku ya hii leo, wakisema: taarifa kwa umma, Kamwe na Privadinho watua Jangwani baada ya mchakato kufanyia maboresho idara ya habari na mawasiliano. Tunatangaza kuongeza majina kadhaa ambayo yataanza kazi rasmi katika idara hiyo. Ally Kamwe ameteuliwa kuwa afisa habari wa klabu yetu akichukua nafasi ya Hassan Bumbuli ambaye mkataba wake ulitamatika hivi karibuni. Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana ambao wameleta mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya habari, hususan uchambuzi kwa miaka ya hivi karibuni. Ni miongoni mwa vijana wachache sana ambao wana weledi mkubwa na amekuwa na ushawishi wa kipekee kupitia mitandao ya kijamii. Ubunifu wake wa mambo 10 umekuwa chachu kubwa ya kukua kwa kasi kwa jina lake na kumfanya kuwa miongoni mwa wachambuzi wenye ushawishi mkubwa. Ana elimu na uzoefu wa kutokwa, kwani amefanya kazi katika vyombo mbalimbali na hivi sasa anajiunga nasi akitokea Azam TV. Priva Abiud aka Privadinho ameteuliwa kuwa msimamizi mkuu wa digital, yani digital manager, kwa lengo la kusimamia platform zetu za habari. Privadinho alijizolea umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kupitia upashaji wake wa habari, hususan habari za usajili. Ana digrii ya sheria ya Chuo Kikuu Dodoma na hivi sasa anamalizia masters ya Mass Communication. Amepita vyombo mbalimbali vya habari kama vile Channel 10 na hivi sasa anafanya na Clouds Media Group. Haji Mfikirwa anakuwa mkurugenzi wa wanachama, washabiki na mahusiano ya wanachama na mashabiki, Fans and Member Engagement. CPA Mfikirwa ni msomi mwenye shahada ya biashara na mbobezi wa fani ya uhasibu. Alijiunga na klabu ya Yanga tangu mwaka 2020. Amefanikisha maboresho makubwa katika idara ya fedha na utawala wa klabu. Kutokana na utendaji wake mzuri na mafanikio aliyopata katika idara ya fedha, uongozi wa juu wa klabu umeamua kumhamishia kwenye idara hii mpya ambayo ni muhimili mkubwa katika muundo huu mpya wa uendeshaji wa klabu. Hata hivyo, tunatarajia kutangaza nafasi kadhaa siku za usoni, mchakato wa upatikanaji ukikamilika kwa nafasi zifuatazo, ambapo hapa kuna mkurugenzi wa fedha na utawala, mbili ni meneja wa miradi na tatu ni afisa uajiri. Hizo ni nafasi tatu ambazo klabu ya Yanga wao bado wanaendelea kutafuta watu. Vipi, umeonaje usajili huu wa wananchi wakitangaza rasmi Ally Kamwe, lakini pia Priva kuwa katika kitengo chao cha habari na mawasiliano? Tuandikie kwenye komenti hapo chini, na kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.